Mimi nadhani hapa tutazungumza mjadala mrefu, lakini ukirudi nyuma, Hery Sasii alikuwa ni one of the promising referees kabisa, na watu wakawa wanaona Hery Sasii yuko kwenye mwenendo mzuri kabisa, lakini Hery Sasii ni hapo katikati akaja akawa ni refa ambaye kapitia vifungo mara mbili, kama mnakumbuka, alipitia vifungo mara mbili. Kuna wakati mpaka Zaka aliwashiwa maiki akaomba, bwana huyu tunaomba asichezeshe mechi zetu, kwa sababu kuna misimu takriban minne mtawalia alikuwa anawanyima matuta ya wazi kwenye mechi za Simba na Yanga. Ukiangalia msimu huu, hata nadhani ukimwashia hapo maiki Zaka atakwambia bwana, kuna mechi ya Simba na Azam Zanzibar ile, huwezi kumlaumu kwa zile goli za offside kwa sababu za washika kibendera, lakini almost kila 50-50 challenge imeenda kwenye upande wa Simba. Unapata hiyo point. Sasa unajua kwa nini hivi vitu haviwezi kuisha? Honestly, kwenye masuala ya waamuzi hivi vitu haviwezi kuisha kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hiyo hakuna timu itashinda hiyo vita against Simba, against Yanga. Hakuna timu, kwa sababu hawa wote ambao ndo waonewa kwenye hili hawajawahi kuungana kwa ajili ya kitu kimoja. Kwa mfano kama saizi labda anaweza kawa analalamika Singida, wenzake wengine wote 10 na ngapi watamwacha Singida aongee peke yake. Unapata hiyo point? Lakini
Atapata usaidizi upande mmoja tu.
yule ambaye ataona anafaa kumsaidia.
Yaani mpinzani wa Simba.
Wakati Namungo naye analalamika yake alikuwa ni Namungo peke yake. Wakati Mashujaa analalamika yake alikuwa ni Mashujaa peke yake.
Kwa hivyo hawajawahi kuungana kulilalamikia hili jambo pamoja.
Hawajawahi kuungana. Kaa pamoja, unganeni, semeni basi wacheni wacheze ligi wawili. Si hatuchezi tena ligi kama this is what is going on. Na sasa kwa bahati mbaya sio tu kwenye Simba na Yanga, hivi vitu waga vinatokea ndio hata kwenye hizi mechi zingine za kawaida vinatokea. Lakini kama wao wenyewe pia vilabu havitokaa pamoja na kuungana kwa ajili ya swala moja, hamna kitu tutafanya. Nyinyi wengine mnaopiga kelele huku nje, sisi tuwapiga zumari tu ambao tunaweza hata hatuhusiki na huo mpira kwa directly.
Hapo sasa unapozungumzia vilabu kwamba vitaungana,
Sio vita, vinapaswa kuungana.
Sasa vinapaswa kuungana wakati tunaona ni uhalisia kwamba kuna baadhi ya ambavyo vinapawa ndo kuna hivyo viashiria vya upendeleo moja kwa moja,
Sasa venye kupendelewa ni vingapi umesema?
havizidi 4,
Sasa ligi na timu ngapi? 16.
16.
Nyie 12 unganeni, tokeni.